Ni kipindi chetu cha Saa ya Kushindana, kipindi ambacho kwa neema ya Mungu kinakuja kwako kuanzia saa 6 usiku mpaka saa 7 usiku. Mtu wa Mungu, ni kipindi cha Saa ya Kushindana, na kama ambavyo umeendelea kufundishwa wakati wote, saa ya kushindana ni saa 6 usiku kuelekea saa 7, na sababu yake ni hiyo. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Ayubu 38 mstari wa 12 na wa 13. Ayubu 38 12 na 13. Je, umekwisha amuru vitu tangu asubuhi siku ilipoanza? Na nikataka uelewe siku inaanza saa 6 hiyo usiku mpaka saa 7. Hili ndilo saa la kwanza la siku yako, na nikakwambia lazima uelewe, mtoto wa Mungu, saa 6 usiku mpaka saa 7, kwa kuwa ni saa la kwanza la siku yako. Kwa namna za kiroho, hili saa la kwanza ni mlango, kwa sababu kwa namna za kiroho chochote cha kwanza lazima uelewe ni malango, na kwa sababu saa 6 mpaka saa 7 ni saa la kwanza na hivyo ni mlango, nikataka uelewe ya kwamba hapa waovu huwa wanaamka, wasiokutakia mema, mawakala wa giza wataamka hiyo saa 6 mpaka saa 7, na wanaamka manake wanakaa mlangoni. Malangoni ni mahali pa kuingilia, mahali pa kuingizia. Hivyo nikakwambia watakaa kwenye mlango huo, na wakikaa hapo saa hiyo wataingiza vitu vya uharibifu kinyume chako na familia yako, wataingiza vitu vya mateso. Lakini wakikaa kwenye hilo lango, wataiangalia siku yako na watagundua au wataona baraka zipi ambazo Mungu amekukusudia ndani ya siku hiyo, na wao wataziharibu, watazitoa wakiwa kwenye mlango huo, maana yake saa 6 kuelekea saa 7. Na ndio maana Mungu akatupa kwa neema yake kipindi kinachoitwa Saa ya Kushindana, yaani na sisi tuwe na maarifa ya kwamba saa 6 kuelekea saa 7 kila siku ni lazima tuwe macho na tushindane na hao waovu, tushindane na huyo wakala wa giza ambaye anasimama mida hiyo, anaamka mida hiyo ili aiharibu siku, ili aiharibu siku, haribu mema ndani ya siku husika. Neno la Mungu linasema kwenye kitabu cha Waefeso 6, Waefeso 6:12, kushindana kwetu sisi. Hivyo mtu wa Mungu lazima ujue tunayo mashindano, kushindana kwetu sisi. Hii ina maana tunayo mashindano, na moja mashindano yetu ni kushindana na mwovu anayesimama kwenye lango la siku ili aisababishe siku kubeba magumu, haivuruge siku, haiharibu siku. Na hapa ndipo nimekuambia mtoto wa Bwana, hii ndio hiyo hapo, saa 6 kuelekea saa 7. Mtu wa Mungu, leo tena Mungu anatuongezea maarifa ni nini tunatakiwa tufanye katika saa la kushindana. Ni jambo gani tunatakiwa tufanye hiyo saa 6 kuelekea saa 7 usiku? Leo Mungu anatuongezea maarifa tena, na kile kitu Mungu anatuambia ni hicho hapo: mharibu mwovu anayetafuta kukutumikisha ndani ya siku hii, mharibu wakala yoyote wa giza, mharibu mwovu yoyote anayetafuta kukutumikisha ndani ya siku uliyopewa na Bwana. Mtu wa Mungu, ninapenda uelewe, ziko nyakati watu wanapambana ndani ya siku husika, watu wanalipa gharama, lakini hawaoni kufanikiwa, hawaoni mema, hawauoni ushindi waliokusudia. Ni nini kinachotokea hapa? Elewa, si kwamba kwa namna za kiroho wanakuwa wameyakosa yale mema, si kwamba kwa namna ya kiroho wanakuwa wamezikosa zile baraka na ule ushindi. La, hapana. Ila elewa kwa habari ya roho ya kutumikishwa. Elewa, waovu, mawakala wa giza wanaweza wakakutumikisha ndani ya siku husika, ukalipa gharama, ukatia bidii, ukafanya vyote, lakini wewe hautaona faida.
Kwa nguvu na kujituma kwako wewe, yupo ambaye anaona faida, yuko ambaye anapokea mema badala yako. Hii ndio tunaitwa roho ya kutumikishwa, na watu wengi hawajafahamu, na kule kuto kufahamu kumewaweka kwenye mateso mengi. Kule kuto kufahamu kumesababisha watu washindwe kuona ushindi, washindwe kuona mema, washindwe kuona matokeo chanya, matokeo walioyakusudia kwa yale walioyafanya ndani ya siku husika. Unamuona mtu analipa gharama, unamuona mtu anavyojituma, unamuona mtu anavyojaribu kutia bidii, lakini siku inamalizika hamna lolote la baraka alilolipata, hauoni ushindi aliyokusudia. Hii maana yake nini? Hii maana yake ni kwamba kuna roho ya kutumikishwa, yupo mwovu anayemtumikisha. Yaani gharama zinazolipwa na mtu huyu, yuko mwovu mahali fulani, yeye ndiye anayefaidika na utumishi wa mtu huyu, anayefaidika na kujituma kwa mtu huyu, anayefaidika na bidii za mtu huyu. Mtoto wa Mungu, nimekutana na watu ambao hata wao walikuwa hawaelewi kwa nini wanalipa gharama namna hiyo, na wao ni matokeo. Na inawezekana ninapoongea sahihi, wewe ni kati ya watu wa namna hii. Unajiuliza, unalipa gharama ndani ya siku husika, lakini ndani ya siku hiyo huoni lolote la maana ulilolipata. Unalipa gharama mwezi, mwaka unaisha, huoni ulichofanya, mwaka umeisha. Ni kwa sababu ndani ya siku unazofanya kazi, ndani ya zile siku unazotia bidii ili uone ushindi fulani, baraka fulani, yuko mtu ameachilia kwenye maisha yako, anaachilia kwenye maisha yako roho ya kutumikishwa. Na tunapozungumzia bidii ya siku, tunapozungumzia maono ya siku, elewa saa 6 mpaka saa 7 wapo waovu huo wanaamka na wanaachilia kwenye maisha watu roho ya kutumikishwa, na watu watumikisha watu siku kwa siku. Na ndio maana kila siku unapofanya kazi zako, unapolipa gharama, lakini hauoni matokeo ya kazi uliyoifanya, maana yake ni nini? Yuko anayekutumikisha. Ni lazima umuharibu huyu mwovu, wakala wa giza anayekutumikisha, anayetumikisha watoto wako, ndugu zako wale, hata wakashindwa kuona matokeo chanya ya kile wanachokifanya siku kwa siku. Kitabu cha Isaya, kitabu cha Isaya na sura yake ni hiyo hapo ya 51. Angalia Isaya 51 alafu mstari wake ni ule pale wa 23. Isaya 51:23, nami nitakitia mikononi mwao wanaokutesa. Maana yake wapo wanaokutesa. Nami nitakitia mikononi mwao wanaokutesa, maana yake yupo anayekutesa. Waliokuambia nafsi yako, sikiliza kwa makini mtoto wa Bwana, walioiambia nafsi yako katika roho, inama ili sisi tupate kupita. Anasema nawe uliufanya mgongo wako kuwa kama nchi na kama njia kwa hao wapitao juu yake. Yaani yuko anayepita na kuelekea kwenye mafanikio, lakini ni kwa njia ya wewe. Anasema katika namna za kiroho, amekuambia inama ili sisi tupate kupita. Na nimekusomea maandiko, anasema katika namna za kiroho umeinama, na wanatumia mgongo wako kupita kuelekea kwenye mafanikio, wanatumia mgongo wako kupita kuelekea kwenye ushindi. Hii ndio tunaita roho ya kutumikishwa. Yaani wako watu kwa namna za kiroho ni wengine wanaowatumia ili kufanikiwa. Yaani hawa watu wanalipa gharama, wanajituma, wanafanya vyote, lakini hawaoni matokeo. Why? Ni kwa sababu unatumikishwa ndani ya hiyo siku, unalipa gharama, lakini huoni faida yoyote uliyoipata ndani ya hiyo siku, huoni ushindi wowote ndani ya hiyo siku. Maana yake ni kwamba unatumikishwa, mtoto wa Bwana. Lakini anasema kwenye neno la Mungu linasema, amekuambia inama ili sisi tupate kupita, inama ili sisi tupate kupita. Mtu wa Bwana, hivi ndivyo watu wanavyotumikishwa, yaani katika namna za kiroho, kama Isaya 51:23 inavyosema, watu wameinamishwa na wengine wanapita. Neno la Mungu linakubali, nao umekubali kuinama.
Na wengine wanapita kwenye mgongo wako kama njia vile, wanaelekea kwenye mafanikio yaliyotakiwa kuwa ya kwako, lakini wanakutumia wewe. Hii ni lugha ya kinabii, wamekuambia inama ili sisi tupate kupita. Maana yake unatumikishwa. Na hapa ndio pale ndani ya siku husika unamwona mtu anavyolipa gharama, anavyotia bidii, akitarajia kukutana na jema fulani, akitarajia kukutana na mbaraka fulani, lakini siku inamalizika, haijalishi amelipa gharama kiasi gani, amefanya kazi kiasi gani, ametoa jasho kiasi gani, amepambana kiasi gani, lakini mtu atarudi nyumbani hamna chochote alichokipata. Siku itaisha, hakuna chochote alichokipata. Unadhani ni ukweli, unakuwa hujapata. Ndio nakuletea ufunuo huu kwa namna za kiroho. Yupo mwovu aliyekutumikisha ndani ya siku ile, na ile nguvu yako uliyotumia, akili yako uliyotumia, bidii yako uliyotumia, usifikiri imeenda bure. Kwa namna fulani za kiroho yuko aliyefaidika. Mwovu wakala wa giza huyo amekutumikisha, na ndio maana maarifa ya leo ni shughulika au muharibu mwovu yoyote anayekutumikisha ndani ya siku husika, ili uone kukutana na mema, ili uone kubarikiwa, ili uone bidii unaoitia ndani ya siku fulani ikirudi na matokeo chanya. Muharibu mwovu anayekutumikisha ndani ya siku hiyo. Mtu wa Mungu, kwa neema ya Mungu nilikuwa naleta maarifa haya kwako, na leo maarifa yalikuwa nini? Mharibu mwovu anayekutumikisha ndani ya siku husika, ili uone kubarikiwa ndani ya siku husika. Moja ya kitu ni lazima utakifanya ni kushughulika na hao waovu wanaotumikisha watu ndani ya siku husika. Na nimekuambia hapa ndio pale mtu analipa gharama, anatia bidii, lakini ndani ya siku hiyo husika hautamuona huyo mtu akiwa amerudi na matokeo yoyote chanya, na badala yake, haijalishi bidii aliyoitia, haijalishi nguvu alizotumia, siku inamalizika, hauoni siku inaishaje, mbona imeisha bila matokeo? Ukiona namna hiyo, mtu wa Mungu, jue yuko mwovu anayekutumikisha ndani ya siku husika. Sasa hii pale ulipo mtoto wa Bwana, mshukuru Bwana kwa maarifa haya. Usisahau neno la Mungu linasema watu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Ikiwa wewe unapewa maarifa na Mungu taratibu namna hii, basi ujue ni kwa sababu Mungu hataki uangamizwe. Na leo Mungu amekupa maarifa haya. Inua basi sauti yako pale ulipo, mshukuru Bwana kwa ajili ya maarifa haya. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninasema asante kwa ajili ya maarifa haya. Mungu mwema, Mungu mwaminifu, neno lako linasema watu wako tunaangamizwa pale tu tunapoyakosa maarifa, lakini mimi na watu wako hawa umetupa maarifa usiku huu, umetupa maarifa ndani ya siku hii, ni kwa sababu hutaki tuangamie. Umetuambia e Bwana, lazima kila saa ya kushindana saa 6 mpaka saa 7 tushughulike na huyo wakala wa giza anayeachilia roho ya kutumikishwa na kutufanya siku ishe bila kuona ni nini tunachokuwa tumekifanya. Baba, libarikiwe jina lako, litukuzwe jina lako sahihi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. E Mungu mwema, Mungu mwaminifu, tunalibariki na kulitukuza jina lako. Asante kwa ajili ya upendo huu, asante kwa ajili ya maarifa haya. Sahii mtu wa Mungu, omba nguvu na uwezo wa Mungu wa kumshinda wakala wa giza huyo. Omba nguvu na uwezo wa Mungu wa kumshusha, kumharibu wakala wa giza huyo anayeachia roho ya kutumikishwa kila inapokuwa siku mpya kwenye maisha yako. Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, saiye Jehova, tunaomba nguvu zako na mamlaka zako, zile nguvu zako na uweza wako utakaotupa kumshinda mwovu huyo, utakaotupa kumshinda wakala wa giza huyo anayetafuta kututumikisha siku kwa siku. E Baba, nguvu zako hizo ziwe juu ya maisha yetu, mamlaka zako hizo ziwe juu ya maisha yetu, katika jina La Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Ramakabladoda rwama shandarabada kurabasaya rimakorobo shandarabata kurabasaya rimakantarabataya rimakabladosa ikashandarebada kurabaya rimakabladosa karabo shandarabataya. O, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. E Jehova, ile mamlaka yako, zile nguvu zako za kumshinda wakala wa giza huyo anayeachilia roho ya kutumikisha juu yangu na watoto wangu, juu ya ndugu zangu na watu wako hawa. E Mungu, uweza wako na nguvu zako hizo ziwe juu ya maisha yetu sahihi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. E Mungu, tunapokwenda kwenye vita hii kushindana na wakala wa giza anayetumikisha, tunaomba tusiende peke yetu Jehova, wewe nenda nasi Bwana, maana wewe ukiwa nasi ushindi ni lazima. Ukiwa nasi Bwana, mwovu huyo hatasimama, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Na ndio maana majira kama haya, e Jehova, ninaomba uende pamoja nasi, nenda pamoja na watoto wako e Bwana, nenda pamoja na watu wako e Jehova, o katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Amen tena amen. Mtu wa Mungu sahi, shughulika na mwovu huyo, mharibu mwovu huyo aliyeamka saa 6 hiyo saa 7 kwenye lango la siku, na kile anachokifanya pale ni kuachilia roho ya kukutumikisha, ya kwamba wewe utafanya vyote unavyovifanya, lakini faida ataipata yeye sawasawa na maarifa ambayo umetoka kuyasikia. Mharibu mwovu huyo anayesimama kwenye lango la siku ili kuachilia roho ya kutumikishwa. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, mwovu yoyote, wakala wa giza yoyote aliyeinuka na kukaa kwenye lango la siku ya leo ili kuachilia roho ya kutumikishwa kwenye maisha yangu, anashushwa kwa jina la Yesu, anaharibiwa leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Dondoka kwa jina la Yesu, haribika leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Karabo shandarabataya rima kabladosa ikashandaribada kuraba oya makabladoda bladesa ikashandarabataya ruama kabladosa ikashandaribataya okateka jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, ninashusha leo, ninamharibu leo mwovu yoyote aliyekaa kwenye lango la siku ili kuachia roho ya kutumikishwa kinyume cha maisha yangu, dondoka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, haribiwa leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Ninakataa leo, hautanitumikisha ndani ya siku hii kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Ninakataa leo, sintalipa gharama na kushindwa kuona matokeo ya gharama niliyolipa. Ninang'oa leo kwa jina la Yesu, ninakudondosha leo kwa jina la Yesu. Toka ng'oka kwa jina la Yesu, toka ng'oka kwa jina la Yesu, haribika kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Rwamakarabo shandarabata oyamarabo shandarabata kurabaya rema kabladosa kabladeda yamarabo shandarebada kurabataya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Rema kabladosa ikashandaraba oyamarabo shandareba karobo kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, haribika leo kwa jina la Yesu, dondoka kwa jina la Yesu. Ewe wakala wa giza, ewe mwanamke mchawi, mwanaume mchawi uliyeinuka majira haya ili kuachia roho ya kutumikishwa, dondoka kwa jina la Yesu, haribiwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Romo karabosha rwama kabla deda rabosha ndarabada oyamaramandarabada oyabashakarobada kurabada okatika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Rima kabla dosha bladeda Yamakarabo shandaraba rimamama kabla dosa kashandaraba rimakarabo shandarebada kurabadaya ruakapasa kashandarekata oyamaraboda rabada kerabada rabada oyamakabla dosa kashandaraba okateka jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ng'oka dondoka, ng'oka dondoka, ng'oka haribika kwa jina la Yesu, ng'oka haribika kwa jina la Yesu. Endelea kuomba mtoto wa Bwana, mharibu wakala wa giza huyo aliyekaa kwenye lango la siku ili kuachia roho ya kutumikisha watoto wako, mng'oe mharibu mwovu huyo rwamakarabo yamarabada kurabasaka rekatarabata korobo shandarabataya rwamakabladoda rebasaika shandarabada kuraba oyamarabo shandarabada kurabada oyamakabladosaika shandarabata okateka jina la Yesu, kwa jina la Yesu, okateka jina la Yesu, odondoka kwa jina la Yesu, haribika leo kwa jina la Yesu. Rimakarabo shandarebata oyamakarabo shandarebada koroboda oyamarabo shandarabada korabada ramakabladosaika shandaraba kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, wakala wa giza huyo, wakala wa giza huyo, dondoka leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, haribiwa kwa jina la Yesu, ng'oka toka kwa jina la Yesu. Ewe wakala wa giza uliyekaa kwenye lango la siku na kuachilia roho ya kutumikisha watoto wangu, ng'oka kwa jina la Yesu, haribika kwa jina la Yesu. Rwama kabla dosa ikashablade, wanangu hawatatumikishwa katika jina la Yesu. Rima kabla dosa ikashandaraba oyamarabo shandarakatarebata yamakabla dosa ikashandareba ruakapasokotokepesekete ruapasaikashandaraba remakarabo shandarebata ruakapasokotokepesekete remakabladosokoto repasakashabladosokoto rekapasokotokepesekete Yamarabo Shandarabada Koraba Shandarabe Ramakarabo Shandarabada Karabo Oyamarama Korobo Dolebada Rebada Oyamarabo Shandarabada Korobo Remamama Korobo Dalabada Ramamama Korobo Daraba kwa jina la Yesu, okateka jina la Yesu, okateka jina la Yesu, Ramakarabo Shandarebada Oyamakarabo Shandarabada Ramakabladoda Rabada Kuraba Yamaraba Shandarabata Adondoka kwa jina la Yesu, Arebeka katika jina la Yesu, Ramakabladosa Kashandarabada Oyamakabladosa Karabo Oyamarabo Shandarekaterebataya Romo Kobladoso Kotoke Peseket Romo Korobo Shandareba Ramakabladosa Kashandaraba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye haribiwa leo, dondoka leo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Unashushwa leo kwa jina la Yesu, unadondoshwa leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye Rama kabla doso koto rema kabla doso koto kepesekete romo korobo shandareba oyama karabo shandareba takorobo okateka jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye Rama shandarabada kuraba yabladoda kabladeda raboda oyamaramo shandarebeda karabo oyabalabo shandareba takorobo. Endelea kuomba mtu wa Bwana. Haribu wakala wa giza huyo aliyekaa kwenye lango la seko ili kutumikisha ndugu zako. Kataa ndugu zako kutumikishwa, mshushe wakala wa giza huyo. Rama shandarabataya rekabasaika shandarabata kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye wakala yoyote wa giza uliyekaa kwenye lango la seko ili kuachilia roho ya kutumikisha ndugu zangu, ya kwamba watalipa Gharama ndani ya siku hii, lakini hawataona matokeo yoyote. Dondoka leo kwa jina la Yesu, haribiwa leo kwa jina la Yesu. Ramakarabo shandarabata oyamakabla dosa kashandarebada roma korobo shandarebe remakabla doso koto kepeseke rokoposo koto kabla deta rwamakabla dosa kashablado. Ng'oka kwa jina la Yesu, dondoka kwa jina la Yesu, haribiwa kwa jina la Yesu, ng'oka kwa jina la Yesu. Ninapiga wakala wa giza uliyekaa kwenye lango la siku ili kuachilia roho ya kutumikisha watu wa Mungu. Ng'oka, dondoka, ng'oka, dondoka, haribika kwa jina la Yesu. Rwamakarabosha rwapasakata korabasha rwamakabladosa karuabada rwamakaraboshandareba oyamaraboshandarabada rwamakaraboshandaraba. Dondoka kwa jina la Yesu, haribiwa kwa jina la Yesu, dondoka kwa jina la Yesu, haribiwa kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Amen tena amen. Mtu wa Mungu, nimekuambia wanakutumikishaje? Wanakutumikisha kwa kuiachilia roho ya kutumikishwa. Hivyo sasa anza kuiharibu roho ya kutumikishwa iliyoachiliwa juu yako ndani ya siku hii husika. Ipige hiyo roho ya kutumikishwa juu ya maisha yako, ipige roho ya kutumikishwa juu ya familia yako, juu ya watoto wako. Ing'oa hiyo roho ya kutumikishwa. Rama shanda rekepeshandarabataya. Ninakataa kutumikishwa ndani ya siku hii. Roho ya kutumikishwa iliyoachiliwa na mwovu ninaing'oa leo kwa jina la Yesu. Sintalipa gharama bila kuona matokeo. Roho ya kutumikishwa ng'oka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Haribika leo katika jina la Yesu. Ng'oka, toka, haribika leo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ramashanda reketarabashandarabataya rapashakatarebataya rikapasaya yamaraboshandarabataya kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, toka roho ya kutumikishwa iliyoachiliwa juu ya maisha yako, ninaiharibu leo kwa jina la Yesu, ninaiharibu leo kwa jina la Yesu, ninaipiga leo kwa jina la Yesu. Ramashaka rapashandarabataya rokotarapashandarebataya katika jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, ng'oka kwa jina la Yesu. Piga hiyo roho ya kutumikishwa iliyoachiliwa juu ya watoto wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Roho ya kutumikishwa iliyoachiliwa juu ya wanangu ndani ya siku hii, ninaing'oa roho hiyo leo, ninapiga roho hiyo leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Toka, haribika kwa jina la Yesu. Rima karaboshandarabataya rwamakaraboshandarabada oya makabla dosa ikashandarabataya rwamakabla deda. Ng'oka kwa jina la Yesu, haribika kwa jina la Yesu, toka, achia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Rimakaraboshandareba oya maraboshandarabadakaraba oya makaraboshandarebadakaraba oya makabla dedarabada. Ng'oka kwa jina la Yesu, haribiwa kwa jina la Yesu, abomoka kwa jina la Yesu. Remakaraboshandareba ramakaraboshandarabataya. Ninaipiga roho ya kutumikishwa juu ya watoto wangu kwa jina la Yesu aliye hai. Ninaipiga roho ya kutumikishwa iliyoachiliwa juu ya ndugu yangu ndani ya siku hii, ninaing'oa roho hiyo leo kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ramakaraba oya maraboshandarebada ruabababakaraboshandareba ruamakaraboshandarabadaya ruamakaraboshandaraba rebakaraboshandarebadakara kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ramakarabo yamarabashandaraba remakaraboshandarabataya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Toka ng'oka, toka ng'oka, toka ng'oka, toka ng'oka kwa jina la Yesu. Rima shandarwa baba Oya maraboda rabada karabada ya maraboda kabladoda shandarabada bada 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 ba roka pasaika shandaraba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninang'oa roho ya kutumikishwa iliyoachiliwa juu ya ndugu zangu, toka kwa jina la Yesu, ng'oka kwa jina la Yesu, haribika leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ramashandarabataya rikapasaika shablata. Anza kutamka, mtoto wa Bwana, ya kwamba utaona matokeo ya yale unayoyafanya siku ya leo. Anza kutamka, nitaona faida ya ile bidii yangu ninayoiachilia siku ya leo. Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, ninatamka e Jehova, ninanena e Yawe, nitaona faida ya kila ninalolifanya siku ya leo, nitayaona matokeo ya kile ninachokifanya siku ya leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Ninabariki wanangu siku ya leo, hawatatumikishwa na lolote watakalolifanya, wataona matokeo chanya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Ninabariki watu wako e Bwana, nikinena yale wanaoenda kuyafanya leo, hawatatumikishwa, wataona matokeo ya kile wanachoenda kukifanya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Rama shandarabataya, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Amen tena amen. Mtu wa Mungu, Mungu akubariki sana. Asante kuwa na mimi katika saa la kushindana siku ya leo. Ninakwenda kukuaga sasa, na lengo la kukuaga ni ili kukuacha ili uendelee kufanyia kazi maarifa yote ambayo umeyapata kwenye kipindi cha saa la kushindana. Elewa, kuna maarifa mengi yameachiliwa na lazima uwe unayaomba kila siku. Hivyo ninakuachia muda katika hili saa la kushindana ili uendelee kufanyia kazi maarifa mengine pia ambayo tayari nimekwisha kukufundisha. Endelea kuangalia kwenye chaneli yetu hii ya JOCHRIM TV, endelea kuchukua yale maarifa, fanyia kazi unapoiandaa siku yako ili uone ukibarikiwa ndani ya siku hii. Lakini kabla sijakuaga, niendelee kukuomba, ikiwa bado hauja subscribe channel hii, ni kuombe usubscribe. Lakini pia nina ombi kwako ya kwamba endelea kufuatilia vipindi vingine vingi ambavyo vinaachiliwa katika channel hii ya JOCHRIM TV na mitandao yote ya kijamii, kule TikTok, nenda kule Instagram, nenda kule Facebook kwa jina hilo hilo la JOCHRIM TV, utazikuta kazi nyingi ambazo kwa neema ya Mungu zimefanyika mahali pale. Mtu wa Mungu, lakini endelea kuwa balozi wa kazi hii, endelea kuwapa taarifa ya vipindi hivi ndugu zako na rafiki zako wengine, na usisahau kuwaomba na wao pia wasubscribe kazi hii. Mtu wa Mungu, kwa dakika chache zilizobaki, kama nilivyosema, endelea kuomba, endelea kufanyia kazi maarifa ya saa ya kushindana. Ninakuaga nikisema mkono wa Mungu unaotenda mambo makubwa usipunguke kwenye maisha yako na uendelee kukutendea mambo makubwa mpaka tunapokutana wakati mwingine. Mungu akutunze na akuweke salama sana. Mpaka wakati huo basi, ni mtume na nabii Joshua Chris, ninasema bye bye.